Tarehe 5 siku kama ya leo, mnyama aligaragazwa bao 5-1 dhidi ya Young African, lakini leo watu hawa wa Young African wanatoa supu kwa wanachama wa Young African pamoja hata asiyekuwa mwanachama wa Young African. Tumekutana na shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club Kiwale, ambaye naye amekuja kujumuika bwana kupata supu batata. Kiwale, mambo vipi?
Ah, safi.
Mambo ni mengi bwana.
Mambo ni mengi, supu ni tamu, mambo ni mengi, afu muda ni mchache, mvua inanyesha.
Wewe haijakuuma kwa sababu ametoka kupiga bao 5-1 afu leo umekuja kunywa supu yao.
Sasa maumivu kila siku, si nitakonda? Nishaumia siku ya 5 mpaka Ijumaa, maumivu ya siku 5 yameisha. Umeona? Kwa hiyo leo nimepigiwa simu nyingi sana ya mialiko, ikanibidi nije tu, sina namna. Kina Godi, kina nani Godi njoo. Kina Godi wamenialika. Kwa hiyo inabidi hata leo kiatu kikichafuka tu anifute. Yaani Godi anataka wanifute hapa, mwalimu Godi yoyote.
Nani huyo, Godi au Mwalimu Yanga au nani? Wanakufuta.
Wanifute.
Nini?
Mimi nataka unifute hapa, supu tamu
Umfute kiatu.
Sawa sawa ndugu yangu, pole. Wamekuchafua.
Wamenikanyaga jamani.
Pole sana kijana wangu.
Mimi
Lakini na zawadi yako nyingine bado hujamaliza.
bado.
Leo wewe mpaka siku inaisha.
Da.
Lunch yako utapata hapa, sawa? Hapa ndo umefika makao makuu ya klabu. Naamini tangu umezaliwa pale kwenu Msimbazi pale hujawahi kukanyaga. Mimi naamini kwa sababu saizi kuna Lampard Electronic wanauza vifaa vya umeme.
Nimekanyaga bana.
Si tunaelewana? Pale ukienda saizi huwezi kumkuta mzee nani wala mzee nani. Uongo kweli? Utakuta watu wanauza vifaa vya umeme pale.
Kuna duka pale la nguo.
Kuna duka la nguo. Duka la nguo hata sisi tunalo, sio ofisi kama hizi za klabu, ukumbi wa klabu na nini. Leo umefika, tutakutembeza mjengoni kidogo uone mahala ambako taratibu kijana.
Hapa ndo nani? Kuna mpaka nyuki. Mmeleta mpaka nyuki.
Leo utakula lunch hapa. Hawa ng'ombe unaona umekunywa supu, wako wengine wa kuchoma. Hii nakupa kabisa.
Za ndani.
Utakula za kuchoma hapa. Sawa sawa kijana. Wa kwenu ule mmoja ule wazee wenu wamegawana. Mimi nakwambia ukweli. Yule mmoja wa Kibu wamegawana wazee wenu.
Yule atoshi, wana Simba tuko wengi sana.
Wamegawana wazee wenu. Lakini mngechoma hata mishkaki mngeweza kugawana.
Akibu alipeleka kwa watoto yatima. Kibu Dennis alipeleka kwa watoto yatima yule ng'ombe.
Sasa sisi tuna utaratibu wetu, huwa tukienda kwenye mechi huwa tunapeleka zawadi kwa watoto yatima kila mechi.
Alienda kusaidia.
Lakini sio ng'ombe.
Ila hizi za leo zilikuwa kwa ajili ya kufurahi wananchi pamoja na nyinyi ambao tumewaalika leo.
Ila nashukuru.
Chuma tano, kumbukumbu mtakuwa nazo.
Chapati 5 mmenipa,
Wewe
Na bado na zingine bado.
supu finyango 5.
umezimaliza 5.
Nimalize wapi? Wameniangaza nakwambia. Nilipomaliza supu ya kwanza nikaletewa mbeseni nakwambia wa supu. Nikasema jamani, hii si kuniangaza hii.
Nyama imeiva je?
Lakini nyama imeiva, nyama laini, alopika nani? Kapika nani?
Za ndani nitakupa tu.
Kuna mtu alopika, huyo mpira alompika nataka nimuone huyo.
Yes Kamanji.
Supu tamu. Yes Kamanji. Supu tamu jamani.
Bodi umesahau kumwambia ule mke wa Simba ule. Ile supu laini mke wa Simba ule.
Ule ni mke wa Simba, Simba wa polini lakini.
Sasa wewe sikuelewa. Yaani kitu ambacho wewe hujaelewa ni kwamba ile siku tuliocheza dabi ya tarehe 5, wewe ukala chuma 5, ile siku tulienda kumuua mnyama, yani tulienda kumchinja mnyama. Na leo ndo siku ambayo mnyama kapikwa kaliwa.
Ndio maana
Kaliwa.
Kwa hiyo huyu kala mnyama.
we afkala 5.
Kala mnyama leo.
Lakini jamani, awali ya yote bana, wana Yanga wana roho nzuri. Mimi nashukuru mwaliko leo asubuhi. Huyu mwenyewe kanipigia miskoli 5 kabla sijaamka.
Kwa nini 5?
Walikuwa wapokee simu hao. Walikuwa wapokee simu.
Misikoli 5, bao 5.
Nilikuwa sipokei simu, mvua inanyesha. Umeona miskoli 5 alafu kanifunga. Alipomaliza alifika miskoli 5 akasema siendelee, akiamka ataziona.
Naacha.
Mimi ndo kawaida yangu. Sasa hivi hawa ndugu zangu ambao hawakuja Kisugu, kichwa kikubwa, ndugu yangu, umenikimbia na nimekupa mwaliko, umeshindwa kuja Jangwani.
Bana.
Hili jambo ni la kitaifa leo. Limetokea hapa na ndugu zako wapo, hujachelewa. Bado supu ipo, nyama ya kuchoma ipo. Hapa tutakula mpaka usiku, usiku wa manane. Leo tutakula mpaka usiku, usiku wa manane. Kwa hiyo bwana Kisugu na ndugu zako, karibuni. Wakati tunajiandaa na dabi mlingenga nyingi sana. Baada ya kula chuma tano tusikimbiane, tusikimbiane. Hili ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili la kuzingatia, mama akasema raundi ya pili sisi si ndio wenyeji, yeye anaahidi ngamia.
Naye huyo ndo mkubwa tutawafunga sisi, huyo ngamia ndo mkubwa tutawafunga sisi 5.
Na unajua rais wa nchi hii akiahidi, hamjawahi kwenye zawadi, yani mama akiwekaga zawadi sisi huwa tunawazidi.
8 8. Historia ilivunjwa.
Unakumbuka ile mipesa ile, ile mipesa ya mama ile ya kimataifa, si mpaka fainali tukawa tunaizoa tu.
Lakini sikiliza, hata nyie tulikuwa na historia Jumapili tunawafunga sana, lakini mlivunja historia. Sasa na sisi akiwepo mama tutawafunga.
Mama, ngamia ambazo umetuahidi raundi ya pili, wananchi tuna mipango ya kupiga 10 plus kwa sababu president wa Yanga yuko South Africa, ameenda kutafuta vyuma kweli kweli.
Godi.
Vya kuja kuongeza idadi ya magoli kwenye dabi. Wakati huo Mangungu yuko Buza na kinajaribu tena, wanazunguka bado hawana la kufanya, bado wanataka kuambana makofi.
Bado watu wa Yanga mnanipigia? Watu wa Yanga bado wananipigia jamani. Nishafika.
Kwa hiyo tunasema raundi ya pili. Wakati huu injinia anaenda kuleta vyuma, tusilaumiane mkaenda TAKUKURU tena.
Wewe unajua Mangungu yuko wapi?
Buza kanisani, Buza kwa Mpalange.
Za ndani usijui wewe. Mangungu kaenda kutafuta wachezaji Uingereza.
Sio kweli. Mangungu yuko Buza anatengeneza gari bovu, yuko Buza
Tiketi anayo pasipoti, anayo pasipoti.
Ndio kaenda Mangungu. Mangungu kaenda sasa ni
basi la Simba
Pasipoti ampata lini?
za ndani kabisa hizo. Wewe unafikiri kwa nini moyo uko kimya?
Amepata lini? Pale hivi, angalia South Africa.
Yuko huko.
We Kiwale, angalia South Africa. South Africa kuna rais wa CAF, rais wa FIFA, rais wa Yanga, rais wa Kaizer Chiefs, marais wa mpira wa vilabu.
Wote.
Rais wenu yuko wapi?
Yupo ameenda huko za chini chini kidogo.
Wapi?
Hatutaki kuweka vitu bayana.
Umeona anapokwama kwama? Unaona anapokwama kwama?
Tuko mikoa, hatutaki kutoa kumwaga mchele kwenye kuku wengi.
Rais wao yuko Buza kwa Mpalange, anahangaika na mashabiki wa Madunduka.
Ila tuache yote. Mimi leo nipo hapa nimepokea mwaliko. Aliniambia bwana uje umevaa miwani kama Ally Kamwe, uchomekee kama Nzengeli.
Tushukuru sana.
Nikaona sio mbaya, ngoja nije. Nikaja kweli nikatii, nimevaa miwani kama Ally Kamwe, nimechomekea kama Max Nzengeli. Sina namna. Nimejaribu
Washukuru ndugu zangu, washukuru, nimewaalika wote hawa. Bubu anamalizana nao. Anamalizana nao Bubu. Huyu ndio Yanga sasa. Ujumbe umefika.